Amkeni, amkeni, jambo lipo tayari.
Amkeni, amkeni kuelekea katika uwanja wa Mkapa tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2026 katika mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni, na mashindano haya yakiwa yanasimamiwa na Al Hikma Foundation chini ya kwake Sheikh Nurdin Kishki. Kama kawaida, amkeni amkeni, tumekuwa tukipita katika maeneo tofauti tofauti kwenye vijiwe mbalimbali kwa ajili ya kuangalia jinsi gani ambavyo Waislamu wameamka kuelekea katika siku hiyo ya tarehe 1 ya mwezi wa 3 pale kwa Mkapa. Nipo hapa katika eneo la Temeke Mobile Clean. Niambie ndugu yangu hapa, nawe pia kwa upande wako imekaaje siku hiyo?
Siku hiyo kwangu imekaa njema na nzuri sana kwa sisi Waislamu. Tutajumuika pamoja wote sisi Mobile Clean kuja kushuhudia mashindano hayo.
Inshallah na mimi nitakuwepo kama ilivyoada inshallah.
Bana, niambie katika mashindano yale wewe kitu gani ambacho wewe unakikubali zaidi kwenye mashindano bana? Unakuwepo?
Jamii zangu wote ndugu zangu tutakuwepo siku hiyo inshallah.
Sawa. Kwa maana hiyo nataka kuniambia wana Mobile Clean wote kwa pamoja mmepanga siku hiyo hakosekani mtu.
Kadri tulivyokuwa tumeamua basi tutafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kuona watoto wadogo wanasoma Qur'ani ndio furaha yangu mimi.
Sisi wote wa Mobile Clean tutakuwepo kushuhudia hiyo siku.
Meshi wangu bwana, nitakuwepo siku tarehe 1 pamoja na familia yangu na ndugu zangu wote kutoka pamoja taifa mapema tu.
Unawaambia nini wengine?
Mimi nasema Waislamu wote Tanzania, kwa shali mashindano haya ni makubwa, wala sio ya kitoto na wala sio ya kudanganyana. Kwa hiyo ni watu mbalimbali, ndugu tofauti, tutakuwa tumefika. Kwa hiyo jamani, mimi nasema Waislamu wote popote tulipo, uwe Mtwara, uwe Zanzibar, ukiwa Singida, uwe Mwanza, basi tufikeni katika mashindano haya ya Qur'ani tukufu kupitia kwa El Hikma Foundation chini ya Nurdin Kishki. Jamani, tuje kuhudhuria na tuje kupata mafundisho na tuje kuwaona wenzetu, watoto wetu wanavyowaweka katika mazingira mazuri kwa kusoma Qur'ani tukufu, na huenda wanakuwa mabingwa kwa kusoma Qur'ani. Kwa hiyo tusidharau Qur'ani, watoto wetu tuwafundishe katika mazingira mazuri na katika mazingira bora. Tuige kwa wenzetu, tusiwe tunaishi katika mazingira ya kizalamo ili kuikataa Qur'ani tukufu.
Na wakati tukiwa tuna baada ya kuzungumza na ndugu zangu hapa na wakiniambia kwa wapo tayari kuelekea pale kwa Mkapa tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2026 katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu ya bara yote ulimwenguni. Sasa nataka kuachia zawadi ndugu zangu hapa, na nina zawadi ndogo ambayo ninayo nimewaandalia. Niambie mtu gani ambaye atakayeniambia katika ambaye atakayeniambia mashindano haya yanaandaliwa na nani na taasisi ipi? Mashindano haya ya mabara yote ulimwenguni yanaandaliwa na taasisi gani?
Mashindano haya yanaandaliwa na Al Hikma Foundation.
Shukran sana, na nabidi nikupatie zawadi yako. Simama bana, tukabidhi zawadi yako hapo. Sawa. Bana mwenyekiti tayari. Na mwingine aniambie nani ambaye Al Hikma Foundation, lakini mwenyekiti wa mashindano haya ni nani?
Sheikh Kishki.
Sheikh Nurdin Kishki. Sawa bana, shukran. Na wewe pia nikupatie zawadi yako hii hapa. Bana, mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu ya mabara yote ulimwenguni kwa mwaka 2026 yatafanyika siku gani na tarehe ngapi?
Itakuwa siku ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa 3 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Hongera sana bana. Bana jamaa naye pia anajichukulia zawadi yake. Sasa ibaki ya blue moja kwa sababu Zungu kaongea vizuri zaidi, mimi nitampa upendeleo ujue. Kwa sababu Zungu kahamasisha vizuri kuliko ni wengine. Sasa ya blue imebakia moja. Sawa? Na kupiga swali. Unasemaje? Au kama unaweza kuhamasisha, hamasisha hii hapa.
Jamani, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 saa 12 asubuhi tunatakiwa tufike uwanja wa Mkapa tukasikilize mashindano ya Qur'ani. Jamani, tutaenda?
Tutaenda. Quran tukufu, ncha kwa ncha, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hadi kwa Mkapa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.